Sasa watu wangu manzee, na hope mko fiti. Najua sahii mko different places. Kuna watu wanaenda home, kuna watu wako mtaani wametulia, kuna wasee wako kwa ofisi wana watch. So tumeleta leo msee wa ofisi manzee. As we said, the show is about entertaining, inspiring and informing. So today I want you guys to get informed. Sawa? So tumeleta accountant leo anaitwa KELVIN NDIRANGU. So Kevin, karibu sana kwa show.
Ni aje Sam, poa sana.
Poa sana. So ningependa kwanza ugote wasee home na ujiintroduce.
Mi ni Kevo. Mi ni Kevo. I'm an accountant kama mmesikia.
Aha.
It's a pleasure kuwa hapa. It's a good venue umeinvite kwa hii show.
Aha. Karibu sana.
It's my first time being recorded.
Ehe.
But so I'm excited by the way, to be honest.
Unafeel aje? Uh-huh.
I'm excited.
It's a new thing, ni kitu pop.
It's a new thing.
Ehe.
Unajua tumeambiwa we need to live beyond our comfort zone.
Aha.
So this is a new thing that I'm trying.
Mhm.
Thanks for this.
Ah, iko fiti, tutaflow tu.
Lazima tutaflow.
Ah, sawa sawa. So why accountant?
Roadmap yangu ilikuwa very funny.
Aha.
Siwezi sema ati nilikuwa najua nataka kuwa accountant. So after form 4 nilikuwa mtaani, bro yangu mbigi ni accountant pia.
Mm. Mhm. Oh, so ni familia ma accountants.
Yeah, kinda somehow.
Mhm. Aha.
So akaniambia ile para ya why don't you do CPA as you await kuingia kampo, as in ikuwe your own way ya kupass time productively.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
So nikaamua unajua ni aje, nikatembea tao kutafuta makole, naenda Thika Road, KCA, hizo zote.
Mm. Aha. Aha.
But
Eh, hiyo hustle ikuangi rahisi.
alafu but poa tulikuwa na maboys, so tulikuwa tunaenda tukitafuta kole poa.
Oh, mko katimu, mlikuwa mbogi.
Yes.
Aha.
So eventually nika land pale Strath, nikaanza CPA zangu.
Mhm. Aha.
So venye nilianza, at least nikaona ni kitu ina flow, kitu nilikuwa na passion nayo.
Mm. Mhm.
Alafu pia ilikuwa opportunity pia kupea mapero time ya kusave. Juu niliingia para, sikuingia job.
Ah, yeah. Oh, yeah.
Na pia bro yangu alikuwa para at the same time.
Hapo ni noma.
So yeah, so ilikuwa best as in ilikuwa I killed two birds with one stone.
Mm.
Nilipea mapero chance ya kusave nikiingia kampo isikuwe stress.
Mhm. Aha.
Na pia niliweza kufanya CPA vizuri bila ati ku run two courses at the same time.
Oh.
So eventually nilikuwa na pass time, but kuna venye tu ika flow, eventually niko hapa accountant.
Mm. Kwani ukigrow up ulikuwa unataka kuwa? Unajua kuna wale watu walikuwa sema mimi I want to be a doctor, me I want to be a musician.
Mi nilikuwa nimejichocha ati nataka kuwa neurosurgeon.
Neurosurgeon.
Hizo fancy fancy big words.
Alafu kukaendaje?
Ah, blunder, blunder.
We understand.
Juu after high school, unajua kuna courses zingine nilikuwa na struggle nazo, to be honest.
Eh? Yeah, true.
So hizo of course zingine ni lead there.
Oh, okay.
Yeah.
So, and what's your passion?
My passion naweza sema ni ku serve God.
Serve God. Mm-hmm.
Genuine passion yangu inakuwa ku serve God in whatever capacity.
Mm-hmm.
Bora tu ni get ku impact lives za wasee through serving God.
Mm-hmm.
Hiyo ndio my, naweza sema my basic passion.
Mm-hmm.
Hii passion nyingine ni kujibamba.
So tuseme mambo ya accountant na kudeal na pesa, yani si hiyo si passion.
Yeah. Okay, ni passion.
Mm.
Ka venye nimesema kuserve God, hata kama ni kuimpact lives za wasee.
Yeah. Mm.
So hata kama mimi through my accounting profession nitaweza kutouch lives za wasee, and at the end of the day niweze kudemonstrate that I'm a man of integrity, I'm a man of great passion, I'm a man with sympathy, hivyo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kama mse nitaweza ku through my accountancy mtu aone by the way you are a vessel of God.
Mm-hmm.
Nimeland.
Itakuwa hadi rahisi kukuamini, si ndio?
True.
Na hii industry yani ku accountant hainanga temptations.
Ziko for sure, for sure, for sure ziko, for sure ziko.
Temptations iko na kudeal na pesa ya makampuni. Aha.
Unajua any profession iko na opportunity yako ya ku lay aside your integrity.
Mm. Aha.
Every profession inakuanga hivyo.
Lakini yenu ni noma. Unajua kila mtu anadili na pesa hii dunia. Mm?
I agree, I agree, I agree.
Eh.
Ni venye tu unajijua.
So how do you deal, una deal aje nayo yani?
Okay, from my point of view venye naweza sema, unajua inaanzanga pia with you as an individual.
Mm.
Who are you?
Aha. Mhm.
Kama wewe Sam, ukijiangalia we ni mwizi, hata upewe cheo ya kuwa manager, Hiyo wizi itajitoa tu.
Mm. Eh. Ah.
Unajua? So it has to start with your exactly.
Nitaiba, nitafilistisha kampuni.
So inaanza na wewe, identity yako kama Sam, wewe ni nani?
Yeah.
So inaanzanga hapo.
Mhm.
So hata mimi kama accountant inaanzanga na mimi, am I a man of integrity?
Mm.
If so, nita demonstrate hiyo kwa job. Kama mi ni mwizi, definitely hata unipe cheo gani, hiyo wizi tu itakam.
Oh. Mm. Yeah. Wow.
Yeah, so inaanza na kujijua, who are you?
Mm.
Yeah.
Umeanzia hapo.
Na
Inaanzia hapo.
Mhm.
kwa hiyo point ya kujijua, muskia ma accountant ni watu stingy.
Yes. Ah. Okay, wacha niseme we are financially enlightened.
Eh.
Wacha nitumie hiyo word.
Hivyo ndo mtajitetea?
Wacha nijitetee hivyo from my own point of view.
Eh.
Okay, kuna haimaanishi ati all accountants are stingy.
Eh.
Utapata pia kuna msee hata doki ni stingy.
Mm. Ah.
I think mimi from where I sit, because I deal with numbers a lot, na pia I get to advise companies on their liquidity and their performance.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Pia mimi from where I sit siwezi kuwa hypocritical.
Mm.
Bado nita go back kwa hiyo kiti ya an accountant nijiulize, hizi expenditure, are they meaningful or are they not?
Mhm. Eh.
So if they are meaningful, nazipea tick na spend.
Ah.
But kama they are wasteful, hizo siwezi ingiana nazo.
Ehe.
Na enough,
Ah.
But siwezi sema mi ni stingy.
does it hiyo accountability, you affect relationship?
Oh, it does.
Mhm.
Naweza answer in this way.
Mhm.
Unajua venye umesema relationship, it's something that must happen between two people.
Mhm.
Si ndio? So if I am accountable, alafu nikuwe na mtu mwenye ha value what I value in terms of financial accountability, hapo tutagwaruzana definitely.
Mm. Yeah.
Definitely tutagwaruzana. So even in my endeavors kutafuta bibi, singependa mtu mwenye ni stingy na pia singependa mtu wasteful, ningependa mtu reasonable.
Eh. Eh.
Yeah.
Sasa ukipata wasteful, si utamfundisha tu ama huyo aqualify.
Wacha tuweke a pen in that. Tutai revisit.
Huyo elimination method.
Tutai revisit.
Hiyo revisit hiyo. Ala, so ukiwa accountant, ile job unaweza fanya tu ni kuchora job ama?
Yeah. Hapana, as an accountant, okay, I think most professions saizi ziko designed in a way venye utajipata ni kama you're meant to be a white collar person, una work in the office.
Mhm. Aha.
Lakini mimi si lazima ni kuwe employed, naweza jiemploy.
Aha.
Naweza amua, unajua ni aje, nitatembelea wasee wa mtaani wenye wako na biashara, niuze my CV, niwaambie by the way nafanya accounting, nafanya tax.
Mhm. Mhm. Mhm.
And eventually nijipate niko na portfolio ya clients. Kuna accountants wamefanya hivyo, wanaanza through employment, wana learn what they need to learn on the job.
Aha. Mhm. Mhm.
Then after that they decide, unajua ni aje, so what I've learned, I need now to apply for myself. So wanaenda huko mtaani wana offer services to other people.
Mm.
So si lazima nikuwe employed.
Oh.
Naweza amua pia nikuwe self-employed in my own way.
Oh. So una work na different clients.
Na work na different clients, na pia unajua accounting, mi husemanga hivi, as with any other profession, haifai kukulimit hapo.
Mhm.
Juu umefanya engineering haifai kukulimit hapo. If you need to do something else for you to broaden your streams of income, why not do it?
Yeah. So umeguzia mali tax. Talking of tax, so kuna hii story ya KRA, unafaa kufile returns, ni nini ni nini. Why is it important kufile returns?
First of all, nataka kusema returns the individual.
Mm.
Wacha niongele from the individual point of view, individuals, you and me.
Mhm. Aha.
Tuko June, returns inafaa kufailiwa by 30th.
Aha.
Why should I file?
That's it. Aha.
One, KRA saa hii, they are running this, I would say, program where if your PIN is inactive, they deregister it.
Mhm. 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 Wow.
So you can imagine, wewe uko na PIN yako miaka 2 na hujakuwa ukifile, alafu ukuwe deregistered.
Mm.
Alafu you need to open a bank account, you need to apply for tenders, you need to apply for other things that require your PIN.
Hey. Mhm.
Hiyo ni a disadvantage to you.
Hey, itakuwa tricky hapo.
Exactly.
Mm.
Two, why should you file? It's because according to the provisions of the Income Tax Act, usipo file return, you are penalized. So ni wewe unajiumiza.
Eh.
At the end of the day, ni unajiumiza usipofile.
How much una penalize how much?
Unapenaliziwa, inakuanga as an individual ni either 5% of the tax due or 2K, whichever is higher.
Uh-huh.
That is
So tuseme kama wewe, tuseme wewe umeishi kufile tuseme nil. Alafu ukose. So hiyo ni una file nini?
Hiyo utalipa 2K.
2K. Oh.
2K, assuming huna income at all in that year, utalipa 2K.
So kama kuna income ndo percent, what percent?
Wanachukuanga 5% higher off, whichever is higher, 5% of the tax due or 2K.
Oh. Oh.
Hiyo ndio utalipa. Alafu blunder ni kuna two penalties, kuna one late filing na the other for late payment.
Aha.
So ukifile late unatongwa hii 2K, si ndio?
Eh.
Juu umechelewa kufile, definitely umechelewa kulipa.
Enyewe.
So kuna 1% inashinda iki accrue every month on that penalty.
Oh, yeah.
So the longer unakaa bila kufile, again the more unajiingiza tu kwa shimo.
Enyewe.
So it is advisable. And sahii tuko ile place yenye sai KRA, they are looking for every avenue that is earning income.
Eh.
So whether we ni DJ, so either we ni msee wa kibanda, either we ni msee sijui wapi, wanatafuta in a way venye watavuta wasee wote waingie kwa tax bracket yao.
Oh.
So you need to be vigilant. You cannot use ignorance kusema by the way mimi sikufile juu sikuwa najua.
So
It's high time.
wewe, so watu unafaa kufile aje?
So ni return inakuanga very simple.
Process.
Unaenda tu kwa website, una login na credentials zako, KRA PIN na password. Kama umesahau password, kuna ka option hapo ka forget password. So unaweka hiyo.
Aha.
Then utatumua hiyo default password to your email. Then you can reset and now put your password. Once ume login into the iTax portal, kuna tabs hapo juu. Utaona kuna tab ya returns.
Aha.
When you click on that, utaona kuna option ya file new return. So you just click on that, then you choose whatever obligation unataka kufile under. If you want to file under individual return, you just select that, put the period that you want to file and click submit. It's very simple.
Oh.
Hii ingine ya ukiwa na income, naweza advise mwende kwa website, there are videos wame provide on how to file returns. So that will be very easy.
Eh, hapo wamekuwa easier.
Wame make work easy.
So we DJ umefile returns?
Of course, of course.
Umefile?
Eh.
Ulifile lini?
April.
April.
Eh.
Hii kitu haifai last minute.
So sahi as you speak, hii ni period ya kufile returns.
iTax will go down. Yes.
So watu wanafaa file by when?
Unafaa kufile by 30th June.
Wako wamefile wote.
So inakwanga hivi, you need to file the return for the previous year by 30th June. Ama you file your return the following year by 30th June.
Yeah.
So 30th June 2021 una file return ya period ya 2020.
Yeah.
So ni kama sasa una declare your income for 2020 by 30th June 2021. Yeah.
So I was thinking, kunaona vile una tuseme una file returns.
Yes.
Alafu ifike mahali tuseme una job, business ime nini, bado uza file nil returns.
That is what you are supposed to do. As long as your PIN is active, na obligations za PIN ziko active, you need to file nil returns.
Nil.
However, ukifika mahali ufeel biashara yako yenyewe imeisha kabisa, kuna option KRA wanakupeanga ya ku declare those obligations inactive.
Oh.
Ama unazifanya zikuwe dormant. So hiyo lazima udemonstrate to the commissioner that enyewe you're out of business na biashara yako iendelee kabisa. So unaenda hapo una make sure pia una penalties na interests, and they will approve that.
Na nikuulize, kuna news nilisikia, if you're running a business, haufai as in kitambo ilikuwa when you make a profit, that's when you pay tax.
Yeah.
Kuna ingine nasikia unalipa whether loss ama profit, there is a amount, a certain amount you have to pay for a business.
Yeah, hiyo ni minimum tax. Ilikuwa brought in through amendments to the income tax. So this is the thing. Sahi, I think ni because ya hii budget yenye tuna run. Na pia because of the debts to the collection ratio yenye tuko nayo. So inakuwa lazima sasa to increase taxes. Na hiyo ndio one of the measure, minimum tax. Minimum tax ni 1% of your gross revenue. So they take higher off. 1% of your gross revenue and your installment tax zenye unafaa kulipa.
Ah.
And it's quite punitive. Juu utapata kuna msee amefungua biashara, ameinvest so much So most of the investments ziko in terms of loans na whatever na kupurchase vitu. Hata kama utamake a loss, wanachukua 1% of your revenue. So ina affect hata cash flow yako.
Oh.
So it's very punitive. But hiyo kitu, by the way, right now ilikuwa on hold by the High Court.
Okay.
So we are waiting the hearing ya High Court so that tusikie what the way forward is. But imekuwa imesimamishwa for now.
Na ile ya online, there was a story that mkienda online, those businesses that are operating online through apps, they should pay tax.
Yeah, by the way.
Imepitishwa?
Yeah. Hiyo ni digital tax.
Yeah.
So for digital tax ni ile para yenye if you're earning any income through businesses that you conduct online, you should pay tax on that. You should. Na sasa naona pia kuna some VAT that you should also pay on that. So for that, I'm not quite, last time I checked was I think 1.5%, but I need to confirm that. Yeah, but there is tax on that.
I think it's a good thing. It's a good thing kila mtu alipe tax.
It's a good thing. Okay, it's rewarding ukilipa tax yenye ina do what you want it to do. Una get? Yeah, but si tunalipa tax alafu uoni chenye ina do.
Enyewe.
It's painful.
Na hiyo ina involve watu wa WhatsApp.
Ah, WhatsApp bwana, umera bwana,
Una
Venye niliona sahi niliona ni story na subscriptions kama Netflix.
unalipisaje?
Oh.
Eh, WhatsApp haina.
Like Jiji whatever.
Sa Jiji inaweza kuwa na a very different operating model. Juu unaweza ona maybe nauza hii laptop on Jiji na
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
nishaeka VAT.
Oh, okay.
Unaona? So unaweza kuwa ukiuza vitu zenye already umeweka VAT.
Yeah.
So already hakuna income rather yenye
Oh.
Oh, yeah.
ni kama tu venye unauza pale kwa duka na unauza kwa Jiji.
Understand.
But sasa kama na offer niamue nafungua app, nianze kuweka mangoma za wasanii na wasee wana subscribe kulipa, so hapo definitely na qualify for your digital tax.
True. Oh. Alafu history ya China hii, deni ya China hii. So hivi vile unasikianga gava imekopa sana, mpaka unasikia mtoto akizaliwa akona deni bana.
Yeah.
So hiyo story una feel hiyo kukopa sana inatu affect aje sisi?
Definitely ina affect cash flow ya Kenya. Juu unaona tume default kulipa hizo interests because they are just too much.
Oh, so kumekuwa unable kulipa.
So alafu sasa nimesikia rais ni kama anaanza hii narrative ya tunafaa tusamehewe part of it. So hapo ndio tuko. So inamaanisha either something went wrong somewhere, as in kuna kitu hai add up.
Eh. Eh. Eh.
Na okay, kuna hii pia narrative ingine tumekuwa tukiambiwa ati tukiborrow vis-a-vis sijui what budget ratio we are still okay, as in GDP ratio sijui bado tuko sawa.
Eh.
Lakini unajua pia we mwenyewe kama sahii budget yetu ni how much?
Sijui mimi.
Ni ya 3 trillion I think. 3 ama 4 trillion.
Eh.
Tuipe 4 trillion.
Aha.
Alafu uko na deni ya ngapi? 9 trillion.
Yeah.
Sahii we mwenyewe ukichukua tu, chukua tu budget yako ya kijani. Maybe unaingiza mbao 20K.
Yeah.
Eh, a month.
Alafu uko na deni ya ngapi? 100K.
Yeah.
Of course kuna venye bado itaanza tu kukufinya.
Of course.
Definitely.
Najua ukilipa hiyo deni unalala njaa man.
Alafu unajua another problem yenye tuko nayo, tumeborrow against our currency, not according to our currency. So tuna borrow in USD. So USD kesho ikifika 1 mbao 130, hapo tunalipa even more than what we had planned for.
Ai, ai, ai. Manze. So kuna vile hiyo inachangia nini yetu irudi chini, value ya do yetu.
I think so. Juu unajua value ya do inakuanga ni market forces, demand, supply. How is the demand for USD against Kenya shilling? Kama the demand for USD iko too high against the Kenya shilling, Kenya shilling definitely ita lose value. Na that's unaona inapanda 109, 110, 115 hizo.
Eh.
Yeah.
Sawa. What unaweza advise what say aje about spending?
Spending. Mi naweza sema spend below your limit every day, anytime.
Wase huku nje wana nini, wana fake it.
Spend. Watu wanatesa. Watu wana fake it. The best thing you can do is always spend below your limit. Kama limit yako ni 10 bob, spend 7, 8 bob.
Sasa kama ninaingiza mshahara ya 20,000, siwezi chukua ki TV
50, 55 inch.
55 inch.
55 inch. Kuna mtu aliniambia huwezi kula lifestyle.
Eh.
Utabuy hiyo 50 inch.
Eh.
55 inch, then what?
Lakini unajua hapo ukisema mtu hawezi kula lifestyle, unajua kuna mtu sasa anza mwanae ni kujibonda mshahara. Mshahara inaingia hivi KFC.
Wako, wako.
Nini hivi. Huyo.
Unaweza ona msee anajibonda juu anaweza afford. Hiyo ni story ingine.
Uko sure watu wengi vile watu wengi wana like society yetu na vile kama percentage kubwa ni wenye wana live within their means ama ni
Okay, wacha nikwambie kuna theory fulani tulilearn, nakumbuka nikiwa chuo. Ilikuwa inaongea kuhusu how friends ama the company uko nayo influence your spending. For example, exactly.
Ukiona beshte yako kuna simu ya
Saa tuchukue hii sako yetu hapa. So maybe Q ameamua leo anadunda wapi? Lang'ata. Mi niko na kitu sina. Wewe uko na kitu uko nayo. Si mimi nawafuata naingia kwa hiyo Subaru yenu naishia. Naenda huko mazee mpaka naingia Mshwari, mazee branch hizo zote. So unapata naanza kujimaintain place fulani yenye mi siwezi afford.
Sasa hiyo na maloans.
Na maloans. So unapata before niambie Q, mazee mi siwezi tembea nayo juu siwezi afford, inakuwa ngumu. So najaribu kumaintain, najaribu kumaintain, najaribu kumaintain.
Najua yeye naye pia aliadvisiwa na maadvice wake ati make sure unatembea na watu wako mbele yako.
Na ndio hiyo.
So na hiyo ukitembea na watu wako mbele yako pia inakupea pressure.
Na ndio hiyo. So hiyo inaanza tena story ya keeping up appearances, which it's not worth it.
Yeah.
Na alafu nikuulize hii story ya kina Tala, juu umemention Tala branch.
Q.
Siku hizi nasikia watumi text, hawashtui watu asubuhi saa 2.
Hakuna ma threats.
Hakuna mathreats, what happened?
Okay, hiyo story sijakuwa nikifuatilia poa. Lakini ina go back to regulations za CRB.
Yeah.
I mean CBK, sorry.
CBK, yeah.
CBK ndio inafaa kuregulate all money lenders, financial institutions of that nature.
Yeah.
So I think kuna wakati ilifika, sijui kama ni license zao zilikuwa revoked ama something.
Yeah, I heard that too. Kulikuwa hiyo
Yeah.
Oh.
revocation ya license.
Yeah, so ni kama they really have to abide by some more stringent rules za CBK.
Because I had ulikuwa unawekwa CRB na juu kuna deni ya punch which haikuwa ina make sense.
Juu hata 5 bob.
Hata 5 bob.
Bora tu you are, unajua kuna ilikuwa ni bora tu you owe regardless of the amount. Na ume default, maybe ulikuwa unalipa, unafaa kulipa hiyo 100K within 6 months.
Okay. Yeah.
But so uko na bob na umekaa nayo kama miezi 6.
Na hii CRB hao watu watai kuja kunikujia maji.
Okay, inaharibu credit rating zako.
Oh, yeah.
Juu utajipata maybe umeenda kwa sacco, unahitaji kuchukua loan, alafu sacco they go back to your list.
Oh. Sawa sawa manze, so tukimalizia ningependa tu utell wase home ndo kamera yako washow if you want to become an accountant, where do you start?
Naweza sema if you want to be an accountant, first inaanza na naweza sema passion. Passion ni muhimu. Juu hakuna kitu boring kama kusukumana na kitu mazee we feel.
Kitu upendi.
So passion ni muhimu.
Yeah.
One thing pia ingine inaweza sema ni ukuwe accountable. Be accountable with the resources zenye uko nazo, whether little or much. If you can do that, then mi sioni any obstacle ya wewe kuwa accountant. Accountant si kazi ngumu. It's just about accounting for zile vitu uko nazo.
Oh.
That's it.
Sasa manze, shukran sana kwa kutu kuinform wasee hapa.
Anytime. Thank you. Thank you too. Thank you too.
Tumeshukuru sana manze. God akubless sana.
Nashukuru pia.
So guys, manze, thank you sana for your time.
Asante, akubless pia.
Thank you for creating time to watch us. I hope umekuwa informed na umekuwa inspired na hapo kwa entertainment kidogo tu. Me with my guy here.
Yeah. Yeah.
Tutamaliza tu na two moves kidogo. Otherwise, but apart from that, manze, thank you for watching. Bye. Tuonane in the next video. Bye. So to dance ndo.
Mtoto, mtoto, mtoto.
Ah, ni kitu rahisi tu.
Yeah. Mtoto, mtoto, mtoto. Ona mtoto, mtoto, mtoto.
Rahisi tu. Yeah, unaona?
Ni shoti David Wanda.
Yaani
Nakufuata kama mtoto, nakuamini kama mtoto, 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 nikikukosa nalia, naumia.
we ona uko sawa? Eh. Ah, twende hivi. Eh. Hivi tu. Eh. Aya, tufanye hivi. Eh. Nakwambia umeiva. Uko sawa. Pesa inasaidia. Eh. Ati nini?
Nikikukosa nalia, naumia.
Eh. Hivi tu.
Mtoto ni baba yake, mtoto ni baba yake na wangu najua.
Eh. Ati nini? Guys, thank you for watching.
Mtoto ni baba yake, mtoto ni baba yake na wangu najua.
Shukran sana. Tuna appreciate.
Bila we ni nani?
Bye bye.